Naam, hujambo na karibu katika habari kutoka Wasafi FM. Jina langu ni Salma Mzungu na miongoni mwa habari tulizo nazo jioni ya leo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali inakamilisha vigezo vitakavyoruhusu Chato kuwa miongoni mwa mikoa ya Tanzania. Chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa kimelaani vikali mauaji ya afisa mtendaji wa mtaa wa Msumi kata ya Mbezi manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Na Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Urusi iko tayari kutoa gesi zaidi kwa Ulaya endapo watahitaji. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuchukua tahadhari za kuwakinga wananchi wake na majanga mbalimbali kwa kutoa elimu ya kuepuka mazingira hatarishi yanayoweza kusababisha maafa. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemedi Suleiman ameeleza hayo katika kilele cha maadhimisho ya siku ya maafa duniani, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar. Mheshimiwa Hemedi amesema katika kuhakikisha azma hiyo inafanikiwa, serikali itaviimarisha vituo vyake vya uokozi vya kikosi cha zimamoto na uokozi pamoja na vituo vinavyosimamiwa na kikosi maalum cha kuzuia magendo kwa kuvipatia vigezo vya kukabiliana na maafa baharini na nchi kavu. Geita. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema serikali inakamilisha vigezo vitakavyoruhusu Chato kuwa miongoni mwa mikoa ya Tanzania. Akihutubia kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu kilichofanyika mkoani Geita, Mheshimiwa Samia amesema iwapo vigezo vyote vitakamilika, serikali itatangaza kuanzishwa kwa mkoa mpya wa Chato.
Kwanza la Chato kuwa mkoa. Nataka niseme kwamba nina taarifa mchakato umeanza, niwaagize kumaliza mchakato huo katika ngazi zenu huku mtuletee serikalini, tutaangalia vigezo. Kama vigezo vimekidhi kuwa mkoa peke yake, hatuna budi kufanya hivyo. Kama vigezo havikukidhi, tutaelekeza mfanye nini vigezo vikidhi ili lifikie lile lengo lenu. Lakini kwa ajili ya kumuenzi kiongozi wetu, basi niwaombe kamilisheni, tuone jinsi tutakavyoweza kufanya.
Amebainisha kuwa mchakato wa kuanzishwa kwa mkoa huo tayari umeanza kwa kujadiliwa na kupitishwa kwenye vikao vya ngazi ya wilaya na mkoa wa Geita. Mwanza. Kaimu mhandisi mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini Abel Gwanafyo amesema ukarabati wa ukaguzi wa meli ya New MV Victoria uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 9 tayari umekamilika. Meli ya MV Victoria ilisitisha kutoa huduma mnamo Septemba 22 mwaka huu ili kupisha ukarabati na ukaguzi wa kawaida unaofanyika kila baada ya mwaka mmoja. Gwanafyo amesema tayari meli hiyo imeanza safari zake kutokea jijini Mwanza kuelekea Bukoba mkoani Kagera. Geita. Uchaguzi mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA watarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu ili kuwachagua viongozi mbalimbali ikiwemo nafasi ya urais, makamu wa rais, katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Geita, rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tumaini Mwankioka amesema fomu za kugombea nafasi hizo zimeanza kutolewa na kuwataka wenye sifa kujitokeza kwa wingi kugombea. Mwankioka amesema kuwa katika shirikisho hilo hakuna mtu anayezuiliwa kugombea nafasi yoyote na kwamba uchaguzi huo utakuwa ni wa huru na haki na wazi na hakuna mtu atakayefanyiwa hujuma ili asigombee nafasi anayoiomba. Mwanza. Chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa nchini TAGLU kimelaani vikali mauaji ya afisa mtendaji wa mtaa wa Msumi kata ya Mbezi manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam Calvin Costa na kudai kuwa mauaji hayo yanakatisha tamaa watumishi kulitumikia taifa. Kauli hiyo imetolewa na katibu mkuu wa chama hicho taifa Rashid Mtima wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mji mdogo wa Katoro wilayani Geita mkoani Geita.
Kwa sababu imehofisha, imetoa mazingira, yani imehofisha mazingira ya utendaji wa kazi. Inaweza ikawaletea kukata tamaa au kuwavunja mioyo na kupunguza ari na mori wa kufanya kazi. Hivyo tunaviomba vyombo vya dola mara baada ya uchunguzi kukamilika, wahusika wote wakamatwe haraka na kuchukuliwa hatua za kisheria. Ulinzi sehemu ya kazi ni jukumu la mwajiri. Hivyo Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa TAMISEMI inasema na waajiri kwa maana wakurugenzi katika halmashauri mbalimbali zote nchini Wanatakiwa wahakikishe kunakuwa na mazingira salama za watumishi wa kada ya maafisa watendaji wakati wote wanapotekeleza majukumu yao.
Geita. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema jumla ya miradi 49 ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 65.3 imekataliwa na kiongozi wa mbio ya Mwenge wa Uhuru baada ya kutiliwa shaka. Waziri Mhagama amebainisha hayo wakati wa kilele cha mbio hizo zilizofanyika Chato mkoani Geita na kuongeza kuwa miradi hiyo iko katika wilaya ya 38 kati ya wilaya 150 zilizotembelewa na mbio za Mwenge mwaka huu. Aidha, amesema tayari taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imefanya ukaguzi na matokeo yatawasilishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi na hatua zaidi. Mbio za Mwenge wa Uhuru zilizinduliwa Mei 17, zahitimishwa wilayani Chato zikiambatana na maadhimisho ya miaka 22 ya kifo cha hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere. Dar es Salaam. Shirika la reli la Tanzania na Zambia zimesitisha huduma za usafiri kati ya New Kapiri Mposhi na Kasama Zambia ili kuruhusu ukarabati kwenye daraja la Chambeshi ambalo limeharibika kutokana na ajali ya gari moshi ya mizigo iliyotokea Mei 13. Taarifa iliyotolewa na shirika hilo imesema katika kipindi cha wiki 12 cha ukarabati wa vituo vya Chambeshi na Kasama vitafungwa kwa treni za abiria ili kuepusha madhara kwa abiria, huku huduma zikiendelea kati ya Kasama na Nakonde. Aidha, imebainisha kuwa katika kipindi hicho mabehewa ya mizigo yatakuwa yakisukumwa kuvuka eneo hilo la daraja ili mizigo iendelee kupita kutoka Kapiri Mposhi. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari kutoka mataifa mbalimbali. Kinshasa. Wafadhili wakuu wa shirika la afya duniani WHO wametaka kuanzishwa uchunguzi huru kubaini kashfa kubwa ya unyanyasaji wa kingono unaodaiwa kufanywa na watumishi wa shirika hilo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kamati huru ya uchunguzi imesema mwezi uliopita takriban wafanyakazi 83, robo yao wakiwa wafanyakazi wa WHO, walihusika katika utumikishaji wa kingono wakati wa janga la Ebola kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2020. Wanawake waliwashutumu wafanyakazi wa ndani na wa kigeni wa misaada kwa kudai ngono ili wawapate kazi na kulikuwepo madai 9 ya ubakaji kwa mujibu wa ripoti ya kamati hiyo kuhusu ukiukwaji mkubwa wa kingono katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa Urusi iko tayari kutoa gesi zaidi kwa Ulaya endapo wataomba na kutupilia mbali madai kwamba Moscow inabana ugavi wa nishati hiyo kwa malengo ya kisiasa. Putin amesema hayo katika mkutano wa gesi unaofanyika mjini Moscow. Bei za gesi barani Ulaya zimefikia viwango vya juu mwezi huu, wakati ambao ikulu ya nchi hiyo ikikanusha madai kuwa inazuia ugavi ili kushinikiza uidhinishaji wa mradi wa bomba la gesi la Nord Stream 2 kupitia bahari ya Baltic kwenda Ujerumani. Washington DC. Shirika la fedha duniani IMF limesema serikali inapaswa sasa kuchukua hatua kurekebisha matumizi yake baada ya kuongezeka kwa mzigo wa madeni mwaka uliopita katikati mwa janga la virusi vya korona. Kulingana na ripoti ya kifedha ya shirika hilo, deni la kimataifa mnamo mwaka 2020 ikiwemo ukopaji wa umma na binafsi lilipanda kwa asilimia 14 hadi kufikia rekodi ya dola trilioni 226. Mkurugenzi wa idara ya masuala ya fedha ya IMF Victor Gaspar amesema deni la umma linafikia trilioni 88, kiwango ambacho ni karibu asilimia 100 ya pato jumla la ndani na linatarajiwa kupungua kwa taratibu zaidi. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakujia kesho saa 1 kamili asubuhi. Jina langu ni Salma Mzungu, kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa habari hii na kutakia jioni njema. Endelea kusikiliza kipindi cha Mgahawa.
Wasafi FM.
Sheni tena mtege sikio, naomba nisikilizeni. Kita cha tikisike mezaliwa burudani 88.9 Wasafi FM, yani ngoma kali, oh habari, biashara na michezo, story mbalimbali.